Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda akiwa pamoja na mkurugenzi wa hospitali ya ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER ametangaza hatua mpya ya kuboresha huduma za afya katika mkoa huo kwa kuanzisha huduma ya tiba utalii. Huduma ya tiba utalii inaelezwa kwamba ni mradi wa kimkakati unaofanyika kwa ushirikiano kati ya hospitali ya ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Huduma hiyo imeelezwa kwamba itaimarisha utoaji wa huduma za KIMATIBABU hasa magonjwa ya moyo na magonjwa mengine. Baadhi ya wananchi wameanza kunufaika na huduma hiyo kwa siku ya leo.
Pia naweza kusema ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER imeanza kazi rasmi, na imeanza kazi rasmi katika kutoa huduma za kibobezi zinazosimamiwa na JKCI kwa mambo yote yanayohusu moyo. Na kazi hii iliyoanzishwa na profesa na daktari wetu na mkurugenzi wetu wa JKCI akishirikiana na mkurugenzi wa ARUSHA LUTHERAN CENTER ni kazi endelevu. Imeanza kama kambi, lakini madaktari watabaki hapa kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha na pembezoni na pembe zote, kwa maana ya kanda zote, wanaohitaji matibabu ya kibingwa ya moyo. Lakini la pili, ziko huduma ambazo zitaenda kuongezeka hapa ili kuhakikisha kwamba kila huduma bora na kubwa ambayo watu walikuwa wanaifuata Dar es Salaam basi itapatikana wapi? Arusha. Tunataka Arusha iwe senta na kitovu si tu cha kanda ya kaskazini, bali kiwe ni kitovu cha kanda ya Afrika Mashariki. Manake nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki wanaokuja kwenye shughuli zao waje pia katika mkoa wetu wa Arusha kwa ajili ya matibabu, wakiwemo wanaokuja hapa Seliani au watakaokwenda Mount Meru. Na kwa maelekezo tuliyopata sisi kwa waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote zinatengenezewa mazingira ya kuwa hospitali za kimataifa, na mojawapo itakuwepo ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER. Na kwa kazi hii ya upande wa moyo, huduma zinazofuata zingine, tuna ndoto ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwamba hata mambo ya kansa yatakuja kuwa yanatibiwa hapa, hata mambo ya moyo, mifupa yatakuwa yanatibiwa hapa, na magonjwa mengine ambayo kwa kweli watu wanalazimika kusafiri kwenda nje ya mkoa wetu wa Arusha au kwenda hata nje ya mkanda yetu wa kaskazini, na wageni wengine wanalazimika kusafirishwa na ndege kupelekwa kwenye nchi jirani, wakati wa Tanzania wanaweza na mazingira hayo bora Daktari Samia ameyatengeneza.
Abdulmalik ameeleza kuwa hospitali hiyo imelenga kuwavutia wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi.
Naitwa Abdulmalik Molel ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa Tiba Utalii Taifa. Yeyote unayemuona anafunga safari kwa sababu ya kuitafuta huduma ya afya, na huduma hiyo ya afya akaenda kuitafuta katika eneo jingine kwa sababu ya gharama, affordability yake, ama amekwenda kufuata madaktari bingwa bobezi, ama amekwenda kufuata aina ya teknolojia na vifaa ambapo kule kwake havipo, ama amekwenda kufuata aina ya kitu ambacho ana uhakika wa security na garantia ya matibabu, basi huyo msafiri wa kufuata huduma hiyo ndio maana ndio huyo tunayemuita medical tourism. Jamani, tunaelewana? Medical tourist. Sasa kwa Arusha, na hili ambalo ni maono ya mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu hapa Makonda, anapotaka kuleta maono ya kuifanya Arusha kuwa ni kituo cha tiba utalii katika nchi hii, kwanza ni sahihi zaidi kwa sababu tunao foreigner, wageni kutoka mataifa mbalimbali ambao wanasafiri kuja Arusha kwa ajili ya kwenda kuangalia huko mbuga za wanyama na mambo mengine, kwa mfano kupanda mlima Kilimanjaro na vitu vingine. Lakini wakiwa katika eneo hili, moja ya kitu kinachoweza kuwasababisha wakahofu wasije hapa ni swala la security yao ya afya. Ikiwa atapata ataki ya moyo hapa, kanda hii yote ya kaskazini, naongelea kuanzia Kilimanjaro, kuweka Tanga, weka Arusha, nenda Manyara, we chukua hata Singida, ukanda huu wote Hakuna daktari bingwa bobezi kwenye matibabu ya moyo, hakuna. Hivyo watalii wanapokuja Arusha, kimbilio lao lote kwenye swala la security ya afya ni wanakimbilia Kenya, na wakati mwingine huanzia kufanya tourist zao Kenya, alafu wakimaliza wanakuja kumalizia Tanzania. Lakini moja ya sababu inayowafanya waanzie kule ni usalama wa security ya afya yao. Na mfahamu wengi wanaokuja umri wao miaka 40, 50 na kuendelea. Sasa mtu yoyote mwenye umri wa miaka 50 na kuendelea haangalii sana kuenjoy, anaangalia usalama wa afya yake. Sasa katika mkoa huu wa Arusha, ikiwa huna madaktari bingwa bobezi kwenye moyo, ukiwa huna bingwa bobezi kwenye afya kwenye upande wa mifupa, knee replacement, hip joint, ukiwa huna bingwa bobezi kwenye kansa, ukiwa huna bingwa bobezi kwenye neuro, maana yake ni moja ya sababu inayoweza kumfanya aidha Mtanzania anayeishi Arusha aamue kutoka na kufunga safari ni kwa wache shughuli zake aende Dar es Salaam, kwa sababu ndio sehemu pekee yake ambao anaweza kupata matibabu hayo, ama aondoke aende nchi jirani ya Kenya kwa ajili ya kupata matibabu hayo. Kwa maono ya mkuu wa mkoa na ridhaa ya wakurugenzi hawa wawili, ridhaa pia ya kanisa ambalo linashikilia hospitali hii, maana yake tutaifanya Arusha kuwa ni sehemu pekee, ni mkoa wa pili utakaokuwa unaangaliwa katika taifa hili kwa madaktari bingwa bobezi baada ya mkoa wa Dar es Salaam.
Naye mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER Dr. Godwin Mollel ameeleza kwamba hatua hiyo ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya bila kuhitaji kusafiri umbali mrefu kutafuta matibabu maalum, hasa wagonjwa wa moyo. Mradi huo pia utaongeza uwezo wa hospitali katika kutoa mafunzo na kuongeza wataalamu wa afya. Hatua hiyo imelenga kuinua viwango vya huduma za afya mkoani Arusha.
Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji lakini mkurugenzi mtendaji wa ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER. Kwanza kabisa niseme mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika hospitali yetu, kwa sababu ya historia yake, wageni wamekuwa wakipenda kuja ili wahudumiwe hapa. Kauli yake ambayo alisema tarehe 29 mwezi wa 9 pale kanisani Kimandolu, kama watu walidhania ni ya mzaha, leo hii tuko siku ya 4 tunatoa huduma, kwa sababu kwa jamii hii ya Arusha kwa huduma hizi sasa zimeboreka zaidi. Lakini kwa wafanyakazi wenzangu wa ARUSHA LUTHERAN MEDICAL CENTER wamepokea tumaini jingine jipya la utendaji katika taasisi, lakini pia na uboreshaji wa huduma.
Kwa jina naitwa Mwalimu Solomon Loshilu Sambweti, ni kaimu katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati. Niseme tu nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunafungua mikono, tunasema karibu sana. Tunawaambia waje ili Watanzania wapate kuhudumiwa, wasisafiri mbali kufuata huduma za moyo. Leo hii ingekuwa ni kule Dar es Salaam, ilibidi yule mama aende, lakini kwa sababu ya huduma hii iliyofika hapa, maskini yule mama pengine alitembea kutoka alikotokea akaweza kufika hapa LMC akapata huduma hiyo aliyoipata. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na kwa kweli tunasema, niseme kwa niaba ya askofu, sisi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Kati tunafungua mikono kwa ajili ya ushirikiano wetu na JKCI ili watu wa Mungu wapate kuhudumiwa.
Kwa majina naitwa Happy Julius na mtoto wangu anaitwa Witness Julius. Huyu mtoto alikuwa akinisumbua sana, nilikuwa nikimtibu homa za mara kwa mara. Juzi kuna madaktari walikuja pale kwetu kijijini, kijiji cha Oldonyo Sambu, wakapima wakaniambia njoo pale Seliani ya mjini uje upime kwa vipimo zaidi. Ndo nikaja leo hapa, akapimwa, akagundulika kwamba ana tatizo la moyo, valvu za moyo ndo zina shida. Na mkurugenzi amenipa msaada kweli, amesema atamtibu huyu mtoto kwa gharama yoyote bila mimi kumlipa hela yoyote. Na amesema gari ambayo itanisafirisha mpaka Dar es Salaam ni gari yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru sana, maana sikuwa na uwezo wa kumtibu huyu mtoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.